Habari za sasa tena mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena na ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani ni wengi ambao walipenda kuiona siku hii ya leo, lakini imetokea ni kama bahati mimi na wewe mpenzi mtazamaji tumeiona. Si kwamba tumempa chochote Mungu, ila shukrani zetu kwake zinafaa. Pia napenda kukaribisha katika tamthilia hii hapa ya maneno ya kuambiwa, na ni mwendelezo wa tamthilia yetu. Kumbuka tulipoishia ndipo tunapoanzia. Sasa ninachokuomba ni kuwa makini kunisikiliza maneno ya kuambiwa, tulipoishia ndipo tunapoendelea. Kumbuka ya kwamba Mzee Sanadi ni mchawi ambaye anajiamini yeye kama yeye, na siku zote mwenye mkuu anampaga onyo ya kwamba aache uchawi, aache kutesa watu, lakini yeye kwake anachukulia kama masiara na kujiona yeye ndio yeye, kwamba no one like yeye, yani yeye ndio better than wengine. Lakini sasa baada ya hapo mzee Mwinyi Mkuu, kumbuka Mwinyi Mkuu ni Mwinyi Mkuu, alafu yupo kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa mzee Sanadi aliyomkuta ni makubwa, anajikuta tumbo lake linavimba, tumbo linakuwa kubwa sana. Sasa mzee Sanadi anaona msaada pekee ni kurudi tu kwa Mwenye Mkuu, japo alimtapia na kujiona yeye ndio yeye, lakini ilibidi tu arudi. Baada ya kurudi kwa Mwenye Mkuu, Mwenye Mkuu hana noma, mzee wa watu alimpokea na kumkaribisha. Baada ya kumkaribisha akaanza kumsikiza shida yake. Upande mwingine tunakuja tunaona wanandoa wapenzi wakiwa katika mahusiano yao, mambo yako moto moto, mambo mukide, mambo ya medamshi, mambo yanaenda vizuri sana. Japo kumbuka hizi ndoa kidogo zina mkanganyiko, yani hawaeleweki, wanachukuliana, wanabadilishana, mwanamke mara yuko huku, mara yuko huku. Huu ni mfano mzuri wa ndoa za siku hizi, mambo hayaeleweki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika tamthilia hii hapa kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kinachotakiwa ni kuwa makini kuitazama filamu hii na kuanza kujifikiria mwenyewe unajifunza nini kulingana na mafunzo yanayotolewa katika maneno ya kuambiwa. Kumbuka hii ni maneno ya kuambiwa. Tamthilia nzuri sana. Tukija upande wa pili, tutakuja kuona mapenzi na dharau vinamkosti mtu kwa kiasi kikubwa sana katika maisha yake. Pia unaweza ukashangaa vitu kama hivyo vinakupeleka mbali, unaweza ukajikuta unaharibikiwa kabisa mipango yako. Kitu mapenzi na dharau. Sasa tunakuja kwa upande wa pili. Kumbuka huyu jamaa alimloga Stan Bakora baada ya Stan Bakora kutoka na demu wake. Sasa leo Stan Bakora akafanya yake kwa mshikaji, jamaa anaumwa. Sasa mama na dada wa huyu wanambembeleza Stan, jamani Stan, si umsaidie mwenzako, angalia mwenzako anateseka, angalia ni kiasi gani anaumia. Na jamaa baada ya kufanyiwa hivyo vitu anatoa mlio wa mbuzi, yani ni hivyo. Sasa hiyo issue inawaumiza sana ndugu zake, wanaamua kumwomba msaada Stan, labda anaweza akarudisha moyo nyuma, ubinadamu ukawepo na utu, amuone huruma mwenzake. Lakini Stan ndiyo kwanza hayupo tayari kusikia kitu kama hiko. Tukija upande wa Kitale, kumbuka Kitale sasa hivi mambo yamekuwa vizuri, lakini rafiki yake anaamua kuja nyumbani kwa mama Kitale kwa ajili ya kuomba msaada wa nguo, japo ajistiri awe kama wanawake wengine, kwa sababu huoni kwake sasa ni kama umemchosha. Baada ya kufika kwa mama Kitale, anamkuta mama Kitale na Kitale nje. Kwa baada ya kuingia, anaomba, anasema shida yake yeye kama yeye kwamba anapenda kuonekana kama mama sasa wa kawaida, hapendi kuonekana kama muuni wa kitaa. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kupewa tu nguo basi, nguo na makazi kwa muda, ajistiri awe kama mwanamke. Lakini mama Kitale hakuwa na kinyongo chochote, hata kama alimuona muhuni. Alisema ni heri kujistiri mtoto wa kike, uwe kama wanawake wengine, kwa hiyo karibu ndani wala usiogope. Rafiki wa Kitale alifurahi sana baada ya kusikia mama Kitale kamkaribisha ndani. Kwa hiyo kitu alichokifanya alikubali na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, hatujui nini kiliendelea. Tukija upande mwingine wa mzee Sanadi, kiburi chote kimemtoka mzee wa watu. Mzee wa watu sasa ajiona sio kitu. Mzee wa watu ameshuka sana chini. Kumbuka kwamba kiburi tulichonacho binadamu ipo siku tu kitaisha. Hivi vitu ulivyo navyo kwa sasa hivi visikupe kiburi ndugu yangu.
Kumbuka kwamba haya ni maisha tu, alafu maisha ni mapito, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo usije ukajiona leo hauna ukazania labda maisha yako yote ni wewe utakuwa hauna. Hapana, ipo siku Mungu atasikia ombi lako na atakupandisha juu. Kwa hiyo usichoke kumtumikia Mungu na kumtumaini, kwani yeye ndio kila kitu. Sasa kiburi cha mzee Sanadi kinamponza leo, anaamua kurudi kwa yule ambaye alikuwa anamuona yuko chini sana. Kumbuka kuna siku alitishiana mzee Sanadi na Mwenye Mkuu, lakini leo mzee Sanadi anarudi kwa Mwenye Mkuu, mtu ambaye alikuwa anamuona hana kitu kwake, anarudi kwa ajili ya kuomba msaada. Ukiwa na mali ndugu yangu, ukiwa na kila kitu, ukiwa na chochote tu, hata akili, hebu fanya kusaidia, fanya kushare, kwa sababu huwezi jua kesho yako. Hapa mfano mzuri ni huyu mzee Sanadi, alijiona yeye ndio kila kitu, yeye ndio winner, yeye ndio kila kitu, yani hakuna kinachomshinda. Lakini leo mambo yamemshinda, anaamua kurudi kule ambapo alikuwa na bifu sana. Amerudi kwa ajili ya kuomba msaada. Huyo ndio mdharau leo ambao unamuona ni wa nini leo, ipo siku tu utamkumbuka, na ipo siku utatamani awepo katika uwepo wako, na kuna time unaweza ukatamani awepo ila ukamkosa. Kwa hiyo kiburi kisitupe kichwa sana, ni maisha tu haya. Tukija upande mwingine, Stan Bakora baada ya kukataa alikuja Baba Bakari. Kumbuka Baba Bakari naye ni mzee wa heshima, lakini ana mambo fulani hivi ambayo kidogo yanastaajabisha. Ni mtu ambaye anaweza kaongea na mizimu, ni mtu ambaye anaweza akasaidia vitu vingi, na ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote, yani akikuona anagundua matatizo ulionayo, fikra unachokifikiria wala nini. Sasa baada ya kuingia pale, ndugu wa huyu kijana walimuomba yeye kama mzee wa kijiji awasaidie. Sasa mzee baada ya kumuona kijana alijua tu nini kinamponza. Baada ya kujua nini kinamponza, alichotakiwa kufanya ni kwenda kumshika kichwa kijana na kuanza kumuombea. Kumbuka kwamba kijana anadharau, alikuwa na dharau, kiburi, majivuno, vitu ambavyo vijana wengi kwa sasa hivi ndo wanapitia katika hichi kipindi cha foolish age. Kila mtu sasa anajiona yeye ndio yeye. Kwa kijana mwenzetu anakutana na hiyo hali sasa, inamkosti kiasi fulani ambacho kinamfanya yeye anakuwa anatoa sauti kama ya mbuzi. Lakini baada ya kuja huyu mzee, baada ya kugundua tatizo, anaamua kuwasiliana na mizimu ambayo imefanya hivyo na kumwombea msamaha ya kwamba mizimu wamsamehe yeye japo amefanya hivyo, lakini alijua tu ni kawaida, ila mizimu ilichukia. Baada ya kuchukia ikaamua kumsababishia vitu kama hivyo. Kwa hiyo msamehe. Tukija upande mwingine tunakutana na polisi. Kumbuka polisi kazi yake ni kulinda amani ya nchi. Sasa yeye baada ya kujua location ya majambazi walipo, akachukua jukumu lake mkononi. Jukumu lake mkononi ni kwenda kuwatafuta majambazi, na target yake kubwa ni jambazi mkuu. Akawa ameshajua mahali walipo. Baada ya kujua mahali walipo, akawa anaenda mdogo mdogo, ananyata mdogo mdogo. Baada ya kunyata kidogo kwa mbali, akawa amemuona mmoja kati ya majambazi ambao alikuwa amewatarget yeye kama yeye. Baada ya kumuona akawa anasogea, anamlia timing. Kumbuka kwamba ni polisi afu kaja kimansolo, inamaanisha kwamba yuko mwenyewe kama mwenyewe, hana usaidizi wowote. Hasa hatujui nini kitamkuta. Upande wa mwenye mkuu, baada ya kuwa mpole kwa mzee, baada ya mzee Sanadi kuwa mpole kwa mwenye mkuu, sasa mwenye mkuu ampa sharti moja la kwamba kama uwezo wa kusaidia upo, lakini kumbuka kwamba una kiburi na hicho kiburi kinatakiwa uache. Uwezo wa kusaidia upo, ila kwa sharti moja tu. Mwenye mkuu alikubali kwa sababu ya matatizo, akaambiwa sharti hili ni kukunyoa kipara kwa wembe, yani usiwe na nywele kabisa. Alafu kingine, ukishanyoa kipara na kusaidia matatizo yako yote yanaishi. Acha uchawi. Kumbuka kwamba umetesa vijana wengi sana, umesumbua watu wengi na umeua watu wengi sana vijijini hapa. Kwa kila mtu anakuogopa, ila ninachokuomba, kwa sababu na wewe sasa umejifunza kulingana na maumivu, umejifunza kulingana na makosa, umejifunza kulingana na kile ulichokifanya, basi ninachokuomba baada ya kusaidia, hebu acha kufanya kile unachokifanya. Acha uchawi, acha kutesa watu. Uchawi ni kitu kimoja ambacho kinasumbua sana vijana, kinasumbua sana watu katika hasa hasa sehemu za vijijini. Wivu, tamaa zinasababisha mtu mpaka kulogana, kitu ambacho sicho kabisa. Baada ya kuwekeza nguvu katika kujenga taifa au kufanya maendeleo mwenyewe binafsi, lakini tunawekeza nguvu zetu kuharibia watu maisha yao, ambao inakuwa sio poa, hata Mungu mwenyewe hapendi.
Kija upande wa Bakari, Bakari huku anaona kwake sasa maisha ni kama vile yamekuwa magumu sana, ni bora hata angekufa, labda sasa hivi angekuwa amepumzika. Sasa amekaa mwenyewe Bakari, mtoto wa watu, analia, machozi yanamtoka, na chanzo chote cha yeye kuwa hivi ni kwamba aliua, japo hakuua kwa kukusudia, ila aliua. Sasa inambidi yeye kama yeye kukaa hivi alivyo ili kuepusha mambo mengi, kwa sababu akirudi kama kwa hali yake mapolisi watamtafuta na watamfunga. Na kumbuka kwamba kijiji kizima mpaka mama yake mzazi anajua kwamba alifariki. Sasa baada ya Bakari kukaa analia, mtoto wa watu hana hili wala lile, anaona kabisa maisha kwake yamekuwa magumu, hana mwelekeo wa maisha. Anashangaa ni kijana mmoja anamfuata kumfariji kidogo, yani kitu ambacho akimungia akilini, akimuona kwa haraka haraka hamkumbuki, yani katika fikra zake hakumbuki kama ashaikutana na hiyo sura. Lakini kwa leo anashangaa kuna mtu anakuja kumfariji, afu anamfariji kwa maneno mazuri sana, yale maneno ya kumpa mtu moyo ya kwamba Bakari, huu sio muda wa kulia, huu ni muda wa kutafakari wapi umekosea na kujenga sehemu ambayo imebomoka. Hebu kaa ujifikirie ni nini ufanye, kaa ujifikirie ni kipi ambacho kinakuuliza na kukiondoa kabisa akilini mwako. Kumbuka kwamba kila binadamu ameumbiwa matatizo na kila matatizo yanakuja kwa kipindi chake. Kwa hiyo usione kama wewe tu ndo mwenye matatizo, kuna watu wana matatizo zaidi yako. Hasa Bakari baada ya kusikia maneno kama haya kidogo yanampa motisha, yanampa nguvu, anajiona kumbe bado na yeye ni binadamu kati ya binadamu. Unajua kuna time unaweza ukapata matatizo mpaka ukajifikiria, hivi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini ananikuta haya? Lakini kumbuka kwamba hakunaga binadamu aliyekamilika na hakuna ambaye hajaumbiwa matatizo. Binadamu tumeumbiwa matatizo, na matatizo ni sehemu moja tu ya majaribu ambayo inakupima imani. Kwa hiyo popote unapopita, chochote unachopitia, usijione kama Mungu amekutenga. Hapana, ni jaribu tu hilo, na ipo siku litapita. Unachotakiwa ni kuomba kwa bidii, mambo yakae sawa, jaribu lipite vizuri, ulishinde. Sasa Bakari amekaa kwa makini, anamsikiliza kijana. Kijana anampa maneno ya kumpa moyo, maneno ya kumuongeza, msemo wa vijana wanasema maneno ya kumuongeza nguvu za kiume. Sasa Bakari amekaa anamsikiliza, japo hajamjua ni nani. Tukija upande wa pili, huyu kijana baada ya kuombewa msamaha na baba Bakari, kidogo mizimu ikamwacha. Baada ya kumwacha kijana alifurahi sana. Furaha yake ilizidi kipimo kwa sababu alikuwa amebanwa, yani uwezo hata wa kuongea hakuwa nao kabisa. Alikuwa na uwezo tu wa kulia kama mbuzi, kitu ambacho kimemtesa kwa muda fulani, lakini kwa sasa yuko vizuri. Tukija upande wa Dr. Bakari, Dr. Baraka, mimi na wewe mpenzi mtazamaji tulikuwa tujui hichi kitu ya kwamba Dr. Baraka kumbe anatumia vidonge vya kuongeza siku. Alafu ni kijana mmoja tuseme malaya ambaye anatembea na ana wanawake wengi. Sasa kwa siku ya leo Dr. Baraka akiwa katika process ya kuongeza siku zake za kuishi, na maanisha akiwa anakunywa dawa zile za ARV, yeye kama yeye akiwa anajua kwamba yuko yeye kama yeye, lakini kwa nje kuna mpenzi wake anamchungulia, lakini yeye Bakari alikuwa ajui, Baraka alikuwa ajui kitu kama hiko. Sasa baada ya kumaliza kunywa maji akasahau dawa mezani. Baada ya kusahau dawa mezani akawa amepeleka glasi chumbani. Baada ya kupeleka glasi chumbani, yule binti mpenzi wake aliyekuwa anamchungulia alipigwa na butwaa kidogo na kusema Baraka anaumwa nini na kwa nini anameza dawa? Sasa yeye kama yeye alitaka ajihakikishie kwa nini mpenzi wake anameza dawa na hajamwambia kwamba anaumwa. Baada ya Baraka kupeleka glasi ndani, mpenzi wake alikuja na kufika mezani pale. Baada ya kuingia pale mezani akaiona dawa, hakuelewa ni dawa ya nini, kwa hiyo ilimbidi na ilimpasa kwamba aichukue ile dawa asome. Kumbuka kwamba ARV zinaeleweka. Baada ya kuichukua, baada ya kuishika, akagundua kwamba hii ni dawa ya kuongeza siku za kuishi. Baada ya kugundua kitu kama hicho kilimuumiza sana roho yake, kwani yeye ndiye mpenzi wa Baraka anayempenda. Sasa Iweje leo anatumia vidonge vya ARV? Inamaanisha ya kwamba tayari Baraka ana virusi vya ukimwi, na kama Baraka ana virusi vya ukimwi, mpenzi wake hawezi kukosa. Huyu binti anadondokwa na machozi, binti haamini macho yake baada ya kuona kitu kama hiko. Binti anarudia kusoma mara mbili mbili, labda amekosea kusoma kwamba sio ARV. Anaangalia sasa kusoma, labda anaona maybe haelewi, maybe haamini. Kinachotakiwa kufanya labda afungue. Anafungua ndani ya kile kichupa. Baada ya kukifungua anakutana na dawa, dawa zenyewe kabisa, dawa za ukimwi, dawa za kuongeza siku za kuishi, dawa ambazo Baraka anazitumia kisirisiri ili kuongeza siku za kuishi. Kibaya zaidi, Baraka hakuweka wazi wapenzi wake ya kwamba yeye ameathirika. Hasa binti baada ya kufungua taratibu huku akiwa anaogopa. Kumbuka kwamba Baraka amepeleka glass chumbani. Baraka yeye anajijua yuko mwenyewe kama mwenyewe, hajui kama kuna mtu anamfuatilia. Sasa baada ya huyu binti kuchukua chupa ya dawa, anapigwa na butwa sana, ni baada ya kufungua, yani mpaka mwili unakaisha nguvu, binti akachoka, akaishiwa mpaka nguvu. Tukija upande wa polisi huku, polisi anafanya kazi yake, anatafuta majambazi, kazi ya kulinda taifa. Unajua polisi ni wapewe kipaumbele sana katika kazi zao, kwa sababu wanahangaika, wanalinda taifa, wanalinda amani katika nchi. Kuna nchi zingine hazina amani kabisa. Sasa baada ya kwenye process ya kulinda nchi, akawa amemkamata jambazi mmoja, wakajibizana pale, mapigo mapigo, ni kupigana, ni ngumi. Baada ya kupigana, akawa amembatisha huyo jambazi na kumuua, alimnyonga. Baada ya kumnyonga, akaachana naye. Kumbuka target yake yeye kama yeye sio huyo jambazi, target yake ni jambazi mwingine, lakini huyo ni mmoja kati ya majambazi ambao walikuwa wamewaplania. Kwa hiyo mission complete ya kwanza, bado haja complete nyingine, hiyo ni ile ya kwanza. Yani ni huyo ni mlinzi, bado hajampata ambaye anamtafuta. Sasa tukija upande wa mzee Sanadi na mwenye mkuu huku, katika maongezi yao, mwenye mkuu amuonya tena mzee Sanadi na kumwambia, mzee Sanadi, unajua wewe ulikuwa ni mchawi mmoja mzuri, lakini kwa sasa hivi sio mchawi, wewe ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Kinachotakiwa ni uende ukakae kwa amani, usichokonoe, na ukija kurudia tabia zako ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Sasa mzee Sanadi baada ya kusikia hivyo asema atoa shukrani zake baada ya kutibiwa. Kumbuka kwamba alikuwa anaumwa, tumbo limevimba kama vile ana mimba. Sasa baada ya kuona ametibiwa akawa mpole na kumwambia mwenye mkuu ya kwamba sawa, nashukuru umenitoa uchawi, lakini kumbuka ya kwamba kuna watu ambao nilikuwa nimewafanya misukule. Yaani kuna familia nilikuwa nimechukua watu na wafanya wako kwangu misukule, lakini kwao wanajua kwamba wamezika mtu. Unanisaidiaje kwa hilo? Mwenye mkuu, huu ni mtihani mwingine anapewa, lakini kwa sababu yupo kwa ajili ya kusaidia watu anaona kawaida, akasema poa, usijali, nitajua mwenyewe cha kufanya juu ya hiyo misukule. Sasa tukija upande wa huyu mzee wa Bakari baada ya kijana kuja kumpa moyo wa maisha. Kumbuka kwamba maisha ni magumu. Kijana alikuwa amesuka rasta fulani hivi, baada ya kumaliza kuongea akawa amevaa sweta na kuweka rasta zake. Sasa baada ya kuvaa sweta akajifunika, akamwambia Bakari, akamuita Bakari, hivi ukiniona kwa muonekano huu unakumbuka nini? Sasa Bakari baada ya kusikia hilo neno kidogo anapigwa na butwa, kwani hakutegemea kijana huyu alikuja kumshauri vitu kama hivi kwamba anaweza kaambia kitu kama hiki. Alafu kwa muonekano Bakari alionao ni vigumu sana mtu kumjua, kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu anamjua kuanzia mwanzo. Hasa Bakari anageuka kwa mshangao mkubwa sana, kwa nini ameambiwa kitu kama hiki, na huyu alomwambia ana maana gani katika maisha yake, anamaanisha nini kumwambia? Sasa Bakari baada ya kugeuka, kumbukumbu inakuja kichwani, ni kama vile anamjua. Sasa baada ya kama vile kumjua, anapigwa na butwa, anaamua kumkaba, anaamua kumshika. Sasa tukija upande mwingine wa Dr. Baraka, huyu mpenzi wake angua kilio baada ya kuziona dawa za ARV.
Sasa kipindi analia, kuna huyu mdada mwingine naye aliyekuwa ni mpenzi wa Baraka, naye katika pitapita zake alikuwa anakuja kwa Baraka, akafika akaa dirishani anasikilizia majibizano kati ya Baraka na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake anamwambia, kwa nini hukuniambia? Kwa nini unanifanyia hivi Baraka? Umeniua, umenimaliza Baraka. Kijana ambaye nilikupenda nikakuamini, kwa nini hukuniweka wazi kwamba una ukimwi? Kwa nini? Kwa nini? Sasa Baraka anakosa hata neno la kuongea, ilibidi tu afunguke na kusema kwamba mpaka sasa nina miaka 17 natumia ARV, kwa ni maisha yangu ambayo nimeshayazoea. Ukimwi kwangu ninao kuanzia zamani, sio kwamba ninao sasa hivi. Sasa kumbuka huyu dada naye anayemsikiliza, kumbe naye ashafanya naye mapenzi, washakuwaga kwenye mahusiano kipindi hiko. Sasa kitu kama hiki kinamfanya naye kuumia sana, kujua kwamba kumbe na yeye tayari itakuwa kashaathirika, kwa sababu kwa muda fulani alitembea na Dr. Baraka. Sasa kitu ambacho kinamuumiza sana, kinamuumiza sana, kinamfanya atokwe na machozi akiwa anachungulia. Tukija upande wa pili, polisi katika kazi ya kujenga taifa akawa amemuona kwenye target yake, akawa amemuona jambazi ambaye alikuwa amemplania. Baada ya kumuona anaamua kumsogelea, kumnyatia. Nia na lengo ni amkamate. Sasa jambazi mwenyewe akiwa katika kuvuta bangi anashangaa mbona muda unaenda na kijana wake ametoka hapo muda sio mrefu lakini harudi, kuna nini kimemkuta? Sasa akiwa amekaa juu hili wala lile, polisi mwenyewe akashamsoma target, anampandia taratibu taratibu. Si unajua za mapolisi bana, hivi vitu hawaendagi spidi, ni slow slow. Sasa baada ya polisi kwenda taratibu taratibu, akiwa anamnyatia anamnyatia huyu kijana. Tukiachana na upande, tunarudi upande wa mzee wa Mwenye Mkuu. Yes, Mwenye Mkuu baada ya kuambiwa na mzee Sanadi ya kwamba mzee Sanadi alikuwa na misukule, alikuwa ameiweka ndani, amekuwa ameitunza yeye kama yeye kwa ajili ya kumfanikishia kazi zake. Sasa Mwenye Mkuu katika process ya kusaidia, kumbuka yeye yupo kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa kitu kama hiko kwake akimpi tatizo, akachukua jukumu la yeye kwenda kuwasaidia wale misukule. Baada ya kufanya hivyo, akaenda kwenye mti fulani polini. Baada ya kwenda kwenye mti fulani polini, akaanza kuimba nyimbo zake. Baada ya kuimba zile nyimbo, hii misukule ikaanza kujitokeza. Kumbuka misukule ni watu ambao wametolewa akili kinjia fulani ya kishirikina ambayo inamfanya huyo aliyowafanya kuwa anasaidiwa kazi kama vile kulima na kazi zingine. Kitu kama hiki kinakuwa sicho kumfanyia binadamu mwenzako, sio vizuri. Kwa hiyo wale wenye tabia hizi, nachoomba ni kuacha kabisa hizi tabia, sio nzuri. Mungu anawaona hapo mlipo, na kumbuka kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Usipolipwa wewe, hata lipo hata mdogo wako au mtoto wako au ndugu yako. Kwa hiyo kumbuka kila unachomfanyia mtu utakuja kulipwa kulingana na hayo hayo unayomfanyia. Asante mpenzi mtazamaji kwa usikilizaji wako kuanzia mwanzo mpaka naelekea tamati ya kipindi hiki hapa cha maneno ya kuambiwa. Nachokuomba usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyo chini ya video hii hapa ili kujipatia mwendelezo sahihi wa video hii hapa. Asante kwa utazamaji wako na nikutakie siku njema.